Mtazamaji wa Global TV, unaweza ukajiuliza niko maeneo gani leo, lakini utakwenda kunijua hivi karibuni niko maeneo gani. Ni maeneo ya Mbagala. Nimekwenda kutembelea sehemu moja hivi. Unajua unaposema soko la Bongo linakuwa, unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine linakuwa. Ninaposema Mbwana Samatta, huwezi ukashangaa na huwezi ukajiuliza ni nani. Ni mwanasoka bora wa Afrika anayechezea ligi za ndani. Leo hii utakwenda kumjua kwa upande wa pili nini anafanya na nini anapenda, na hata kipindi kile wakati yuko mdogo ni kitu gani alichokuwa anapendelea sana sana. Tuko maeneo ya Mbagala, tumekwenda kumtembelea nyumbani kwao. Tutakwenda kujua mengi mengi zaidi kutoka kwake, mbali na michezo, mbali na mpira anaofanya, nini anapendelea zaidi, ni vitu gani ambavyo anafanya wakati akiwa mbali na michezo, mbali na mpira. Labda unaweza kutuanzia, tunaweza ukatuambia labda Samatta ni nani, alizaliwa wapi na ni mtoto wako wangapi kuzaliwa?
Mbwana ni mtoto wa nane kuzaliwa. Ana kaka zake saba ambao wote walicheza mpira kwenye idara mbalimbali na katika ligi kuu wamecheza karibu kaka zake wanne na yeye akiwa watano kucheza mpira katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Okay. Mbwana Samatta ni mtoto wa nane kama mzee alivyosema, si ndio? Na jumla mzee una watoto wangapi?
Jumla na watoto tisa, lakini wawili walifariki, wamebaki saba.
Okay, safi kabisa. Baba, unaweza ukatuambia labda Samatta ni wakati yuko mdogo alikuwa anaonyesha kipaji gani kabla ya kukua kuonyesha kipaji chake cha mpira, kucheza mpira wa miguu?
Alipokuwa mdogo of course alikuwa na kaka zake ambao wengine walikuwa wanalingana lingana na yeye, hasa huyu Mohamed Samatta anayecheza Mgambo JKT, walikuwa wanalingana lingana. Kwa hivyo amefuata nyayo za kaka zake, kuanzia mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji mpira mpaka timu ya taifa, na mzungu aliyekuja katika nchi hiyo wa kwanza aliyekuja kufundisha mpira katika Tanzania akiitwa Milan Selebek alinichagua mimi kuwa mchezaji bora wa Tanganyika mwaka 64. Kwa hivyo Mbwana nikiona mchezaji bora wa Afrika naona kanikunja na mimi vile vile ambaye nilikuwa mchezaji bora wa kwanza katika nchi hii mwaka 64. Kwa hivyo alikuwa anafuata nyayo za kaka zake ambao walikuwa wanacheza mpira, akiona anakwenda kufanya mazoezi na yeye anakwenda kufanya mazoezi, lakini mara nyingi alikuwa anaambatana na Mudi ambaye ndio alikuwa anamfuata karibu.
Okay. Wakati yuko mdogo nadhani alikuwa na kipaji. Let's say labda wakati yuko mdogo unajua kuna mtoto ukimuuliza, "Unapenda kuja kuwa nani?" Labda atakwambia mimi napenda kuja kuwa labda daktari au vitu gani. Yeye ukimuuliza hilo swali yeye alikuwa anakujibu nini?
Yeye alikuwa anasema mimi nataka niwe mchezaji mpira bora kwa sababu mpira naupenda, naona kaka zangu wanacheza mpira na wanasifiwa, kwa hivyo na mimi nikiwa mkubwa nitakuja kucheza mpira.
Okay. Labda maisha yake ya shuleni yalikuwaje? Labda alikuwa anafaulu vizuri darasani au labda alikuwa yani hivyo tu kwa sababu tayari ameshaonyesha kwamba yeye anataka kuja kuwa mcheza mpira?
Kwa darasani alikuwa katika level ya average kwamba 50 kwa 50. Hakuwa very intelligent sana kama mimi nilivyokuwa hapo mwanzo.
Okay. Na alipoishia tu akaishia form 4 au aliendelea na shule au ndo basi tena akaingia kwenye moja kwa moja kwenye mpira wa miguu?
Kama kaka zake walivyokuwa wamenikatalia kuendelea na form 5 na form 6. Wengi kwa sababu nilikuwa na uwezo. Wengi niliwaomba waendelee form 5 na form 6. Lakini kama kaka zake na yeye alikataa kuendelea form 5 na form 6, na wakati huo mpira ndio ulikuwa unachanganya. Kwa hivyo akanitolea nje akasema, mimi sitaki kuendelea, bora unitafutie kazi. Kwa hivyo akaacha kuendelea kusoma form 5 na form 6.
Okay, asante sana baba. Mbali na vitu kama hivyo ulivyosema shule ndio hivyo alishia form 4 na akaonyesha kwamba anapenda sana kucheza mpira wa miguu. Unaweza kutuambia kitu gani kingine ambacho Samatta anakipenda? Yaani vitu ambavyo anapendelea kufanya mbali na mpira wa miguu.
Kwa kadri ninavyomjua Mbwana, yeye anapenda sana kukaa na marafiki. Anapenda kukaa na marafiki, alafu privately anapenda kukaa peke yake tu na kuchati na simu na kupiga simu na kusoma magazeti na kuangalia picha. Hicho ndio anapenda sana Mbwana. Lakini zaidi privacy ndio anaipenda, kukaa peke yake na kufanya mambo yake mwenyewe peke yake.
Okay. Labda ukizungumzia Samatta, Kwa sasa hivi tunaposema Samatta kila mtu anamjua Samatta ni nani. Lakini baba, labda inawezekana labda kipindi cha nyuma huko kuna kitu ambacho alishawahi kufanya kikakuudhi sana. Unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho labda alishawahi kufanya kwako ni kitu cha kustaajabisha sana kwako?
Hicho ni mambo ya mpira hayo hayo. Wakati mwingine alikuwa anakwepa kwenda shule, badala yake anakwenda kucheza mpira na watoto wenzake, watukutu kama yeye ambao walikuwa hawapendi kwenda shule. Hicho aliniudhi, lakini alipofika nyumbani siku hiyo nikamkamata nikamcharaza viboko vizuri kabisa, nikamwambia kwanza shule alafu mpira, kwa sababu kama utaacha kusoma ukienda Ulaya kwa mfano kwenda kucheza mpira, utaongeaje na wazungu kule ambao wanaongea Kiingereza? Kwa hivyo lazima usome kwanza, ukishamaliza kusoma alafu ndio unakwenda kucheza mpira.
Okay. Baba, labda Samatta ni kijana mzuri, samani kwa hili swala, lakini ni mvulana na najua wavulana kwenye rika wanalofikia ni kwamba lazima kuna stage anazopitia. Labda alishawahi kukuletea mkwe akakutambulisha au labda ameoa au vitu kama hivyo,
Bado hajafanya hivyo, hajaniletea mvulana, lakini kwa hivi karibuni naona kaniletea mjukuu anaitwa Karimu. Sasa naona kanificha, kaniletea mjukuu tu, baba huyu mjukuu wako anaitwa Karimu basi, lakini hakunitambulisha kwa msichana yeyote.
na wala haumjui Mama Karim?
Of course namjua kwa sababu wakati mwingine nikimtaka Karimu yeye akiwa Kongo kule, naambia namtaka mjukuu wangu, anamleta nyumbani kwangu hapa.
Okay, na labda yeye anamzungumzia vipi huyo Mama Karim kwamba labda baadaye atakuja kumuoa au ndo basi tena?
Hazungumzi lolote kuhusu mama Karimu, lakini inavyoelekea elekea, kwa kuwa unajua akija hapa lazima akae pamoja na mtoto wake, sijui wanakuwaje, lakini wanakaa pamoja mara nyingi, akipanga hoteli au akienda kwenye nyumba yake aliyopanga kijiji, wanakaa pamoja kwa muda, alafu sijui kinaendelea nini. Lakini mjukuu naye Karimu na msichana ninamjua sana, ambaye kaniletea Mbwana kwamba huyu ni baba, ni mjukuu wako, na kweli ni mjukuu wangu.
Okay, baba, asante sana. Labda kwa wewe kama mzazi unazungumziaje maisha ya Samatta kwa sasa?
Maisha ya namna gani?
Yaani maisha ambayo anaishi sasa hivi kama Samatta, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia kama mwanasoka bora wa Afrika. Maisha anayoishi sasa hivi, je, wewe unayazungumziaje?
Mpaka tunapozungumza hapa Mbwana kaishi Kongo almost sasa miaka 5. Kwa hivyo maisha yake mengi ya miaka 5 iliyopita alikuwa Kongo. Yeye briefly tu akija likizo ndio anakuja hapa, anakaa na mimi mwezi mmoja wa livu au siku 15, anarudi Kongo. Kwa hivyo maisha yake kuyagundua kwa sasa hivi ni vigumu kwa kuwa wakati wote yuko Kongo.
Okay. Labda Samatta ni mtu wa aina gani? Labda ni mwepesi kuchukia au labda ni mtu wa kukwazika au ni mtu wa yani muda wote ni mtu wa hasira hasira, au Samatta ni mtu wa aina gani?
Kwa kweli wamefata tabia yangu mimi. Mimi nikikaa na watu ambao naongea nao vizuri siwezi kuwafanyia hasira, lakini mara wanaponiudhi nakuwa na hasira kweli. Sasa na Mbwana naye yuko hivyo hivyo, anakaa anaongea na watu vizuri, lakini pindi kitu unapomkwaza kitu anakasirika sana. Kwa sababu siku moja nilimwambia alipomkatalia kaka yake tu kwamba kitu hicho mimi sifanyi, sitaki. Nikamwambia oho, sasa wewe kwa kuwa mama yako ni Muhehe usituletee hasira za Kihehe. Naona nini Wahehe wamo. Kwa hivyo ile hasira mara kwa mara kitu kikimuudhi anayo, kwa sababu Wahehe wamo.
Okay. Kwa hiyo yani kitu kidogo anaweza akakasirika.
Kitu kidogo kikimuudhi anaweza kakasirika.
Okay. Tukizungumzia hii tuzo mwanao aloipata ya mwanasoka wa Africa, unaizungumziaje? Ulikuwa na matarajio kwamba mwanao anaweza akaichukua hii tuzo?
Hata siku moja, mpaka ilipokuwa kwenye tatu bora ndio nikawa na imani kwamba hapa mtoto wangu anaweza akashinda hii tuzo ya Afrika. Lakini pia nilikuwa nahofia wale washindani wake wawili wale, Baghdadi yule wa Algeria pamoja na Kidiaba ambaye anacheza naye timu moja. Kidiaba kaingia katika Bora tatu bora mara nyingi. Sasa nilidhani safari hii labda atachukua yeye, lakini kumbe mambo yamekuwa tofauti, yamemwibukia mtoto wangu.